Baba yangu, nimezulumiwa mashamba yangu na sitiri waya. Mwanangu alikosa hela ya kupandia, akasema tuende mama tukakopa hela ya kupandia. Nilikuwa na heka 120. Nikamwambia nenda tuwe mwanangu, akasema tuende na wewe mama. Tukaenda. Nikaambiwa, nikakaa hapo nikaambiwa, we jina lako nani? Nikamwambia mimi ni Doto. Doto nani? Doto Seleli. Njoo andika hapa. Nikamwambia mimi sijui kusoma. Hujui kusoma eh. Yule papa mwingine akasema mimi nitamwandikia tu huyu Doto Seleli. Akaandika. Akaniambia hivi, njoo weke saini. Nikamwambia mimi niliwaambia sijui kusoma. Hujui kusoma eh. Njoo weke saini ya mkono. Nikaenda mkono nikausimamisha hivi. Wakati wa kusimamisha mkono akainuka yule baba yule ndugu yake na yule stili waya, akachukua mkono wangu akaukandamiza kwenye karatasi. Nikarudi kukaa kwenye reform. Kukaa kwenye reform nikaambiwa hivi, Doto Seleli mwanao nadaiwa magunia 1200 300. Nikasema hivi, ya nini? Wakati wa kuweka saini ndio mkaniambia nilikuwa sijui hili na hili. Ndio huyu Maluku ni mlimaji mkubwa, atalipa tu hayo majunia. Nikalia, mwanangu akasimama akasema nipe sasa hela, nimekuja kukopa za kupandia. Akaambiwa we huo mzigo utaijia baadaye. Nilikuja hapo tunalia na mwanangu, tumekosa na hela ya kupanda gari kutoka Busebya kuenda huko.
Sawa, matarajio yako ulichoongea tumesikika. Leo matarajio yako ni yapi hasa ambayo unatarajia?
Mimi jamani, walikuja wakati wa kushutukia tu naitwa Mpanda kwa Nyakesi. Wakati wa kupata mimi hukumu ya kuongea kuwepo balozi, akasema balozi alikuwepo, hamna alikuwepo tu. Waliniita huku huku Mpanda. Hata nikawauliza wakati wa kupata hiyo milioni 104 nilichukua kwa mfumo gani? Tuliwapa tu na mwanae hivyo hivyo, wako wawili. Nikamwambia alikuwepo balozi? Hamna. Alikuwepo mtendaji wa kijiji? Hamna. Alikuwepo mtendaji wa kata? Hamna. Tuliwapa wao wenyewe tu. Nikawauliza wakati wa kunipa hiyo hela milioni 104 alikuwepo askari? Hamna. Huyo hakimu akaniambia nenda mama kakae. Wakati wa hukumu imepita sijui tarehe ngapi, nikaenda nikaambiwa hivi, Doto Seleli wamechukua milioni 104. Mwanangu msimamizi wa milasi alikuwa anauma kifua, akakata huyo mwanangu mtoto wa kike rufaa kuenda nani Sumbawanga. Wakati wa kuanza kuzungumza hizo nani, niliambiwa Doto Seleli ameambiwa amechukua milioni 104, lakini sio. Nimekosa mimi hela za kuendeleza nani kesi.
Kwa kikubwa zaidi umedhulumiwa fedha zako.
Nimeshumuliwa mashamba yangu yote.
Mashamba yako yote. Sawa. Kimsingi alichukua shilingi ngapi?
Hamna kuchukua hata hela mwanangu. Wakati wa kusikiliza hivi Maluku uliyauza haya mashamba, akachinyonga mwanangu siku hiyo hiyo. Akafa. Nimewachwa peke yangu. Sasa hivi nalimaka kibarua ndio nakula.
Sawa. Matarajio yako yapi hasa leo?
Mimi jamani, hapa nilipo nasema hivi, huyu baba nisaidie. Nalia usiku na mchana.